Bwana, mara baada ya mchezo wa Singida Black Star dhidi ya JKT Tanzania kutamatika na Singida kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ghana Jonathan Sowah. Bwana, mara baada ya mchezo, moja kati ya kauli ambayo imezua mjadala mkubwa sana ni kauli ya Jonathan Sowah alipoulizwa kuhusiana na zile tetesi ambazo zilikuwa zikimhusisha kutua ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo, lakini pia yeye anaizungumziaje Yanga kwa sasa, pengine iko siku ataweza kukipiga na mabingwa hao watetezi wa kombe la NBC. Bwana, moja kati ya kauli ambayo alitoa Jonathan Sowah ni kuhusiana na kuizungumza Yanga kama nyumbani kwake.
Had rumors before signing to Singida, Yanga wanted to sign you. Was it true?
Yeah,
One, and what went wrong for you to not wear Yanga jersey?
Yanga is my home. I'll say again, because Singida, when they came, I told them, Yanga is my home. And I will never stand anywhere and say Yanga is my home, because to their president is a father to me.
Engineer Hersi Said, the president of Young Africans.
Yes, it's a father to me. I know what he has done to me. I know what he has created in my life. I'm not from Tanzania, but I love how Tanzania welcome people. That man is an angel to me.
So can we call it a matter of time for Jonathan Sowah playing for Young Africans?
Yeah. One day, one day to happen.
What's your ambitions?
My ambition, that one, we'll talk about it later.
Yeah, but so far, a large number of fans from Young Africans, they talk about you as today also you scored the goal, but in Singida's page, people, they say like, we wish to see him, we wish to see him, and it's soon. The next game is against Young Africans. You are home. Tell us about the game now.
Okay, what I can say, Yanga is my home and ever, ever, ever be my home. This game that we are coming to play, I'll say, I'm just coming to see a father.
Okay.
Na nukuu kile ambacho alikizungumza mara baada ya kuulizwa na chombo cha habari cha Clown Media. Yeye Jonathan Sowah alijibu kwamba Yanga ni nyumbani, hata nilivyopata ofa ya Singida niliwaambia rais wa Yanga ni kama baba, najua alichofanya kwangu na kutengeneza maisha yangu ni jambo la muda, nitacheza Yanga. Hiyo ni kauli ya Jonathan Sowah ambaye aliweza kuzungumza hiyo jana. Ni moja kati ya kauli ambayo imeleta mijadala mikubwa sana, na moja kati ya watu ambao wamezungumza kuhusiana na kauli hii ni Joe Flair ambaye ni mchambuzi wa soka pale Clown Media. Yeye alizungumza kwamba ni moja kati ya kauli ambayo yeye ilimkanganya na kuzungumza kwamba kama mchezaji wa Singida Black Stars hawezi kuitaja Yanga kama nyumbani na wakati hakuwahi kucheza ndani ya klabu ya Yanga. Ingekuwa pengine alishawahi kupita ndani ya klabu ya Yanga angemuelewa na kuona kwamba kweli baada ya kupita aliona kweli kwamba ni nyumbani, lakini ni mchezaji ambaye hakuwahi kupita, alikuwa anazungumzwa tu na mitandao ama tetesi zilikuwa zinamtaja kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Na akazungumza kwamba ukitazama kauli ya Jonathan Sowah imekuja mara baada ya siku chache kabla ya kukutana na Yanga. Tunafahamu Yanga na Singida Black Stars wanakwenda kukipiga tarehe 17 kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na alipoulizwa kuhusiana pia na mchezo unaofuata dhidi ya Yanga, yeye alisema amejiandaa na anafurahi kwenda kukutana na timu ambayo iko siku anatamani kucheza. Kwa hiyo ni moja kati ya kauli ambayo Jonathan Sowah aliweza kuitoa mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na goli la Jonathan Sowah kwenye mchezo wa JKT Tanzania ni goli lake la pili. Mechi mbili mfululizo Jonathan Sowah amekuwa akiingia kambani, moja kati ya mwendelezo mzuri sana kwa Jonathan Sowah tangu alipotua ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ni moja kati ya kauli ambayo alitoa hiyo jana. Na nikukumbushe kwenye dirisha dogo la usajili, moja kati ya majina ambayo yalizungumzwa Yanga na wengi walitaraji pengine huenda Yanga ikamshusha ilikuwa ni Jonathan Sowah. Tunafahamu msimu juzi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika Yanga walipomenyana dhidi ya Medeama. Tunafahamu kundi lilikuwa na Medeama lakini pia lilikuwa na TP Mazembe. Moja kati ya michezo ambayo iliwaonyesha Yanga Kwa Jonathan Sowah kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao pengine wangetamani kuwa nao. Mchezo uliomalizika kule Ghana, Yanga dhidi ya Medeama, mchezo ukitamatika kwa sare, Jonathan Sowah akiwa mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kufunga kwenye mchezo huo, ndipo ambapo alianza kuonekana na klabu ya Yanga na kuanza kutajwa kwamba Yanga anahusishwa naye. Lakini pia mchezo wa marejeano ambapo Yanga aliibuka na ushindi wa magoli 3 uwanja wa Benjamin Mkapa, tuliona kelele na mashabiki walipokuwa wakiimba jina la Jonathan Sowah wakitamani acheze. Kwa tokea hapo Jonathan Sowah alianza kuimbwa na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia tetesi mbalimbali zilimzungumza Jonathan Sowah kutua ndani ya klabu ya Yanga. Lakini baada ya hapo Yanga hawakuishia hapo. Tuliona pia kwenye dirisha dogo la usajili lililopita Yanga walizungumzwa sana, licha ya kuwa Jonathan Sowah baada ya kuzungumzwa sana ndani ya klabu ya Yanga, baadaye tetesi zilianza kumhusisha na Singida Black Stars pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Singida Black Stars wakaibuka vidume baada ya kunasa saini ya Jonathan Sowah. Sasa mara ya kutoa ndani ya klabu ya Singida Black Stars, moja kati ya kauli ambayo ameizungumza Jonathan Sowah ni hii kwamba Yanga ni nyumbani, na hata alivyopata ofa ya Singida aliwaambia kabisa, na amezungumza kuhusiana na rais wa Yanga kwamba ni kama baba na anajua alichokifanya kwake na kutengeneza maisha yake. Anakwambia yeye sio Mtanzania, ila anapenda namna ambavyo Watanzania wanavyowapokea watu, ni jambo la muda, ipo siku nitacheza Yanga. Hiyo ni kauli ya Jonathan Sowah, mchezaji wa klabu ya Singida Black Stars. Lakini moja kati ya kauli ambayo kuna mijadala mikubwa ni kuhusiana na kauli ambayo ameitoa kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer kwamba yeye ni baba. Watu wanaanza kuhoji kwamba ukitazama umri wa Jonathan Sowah na Engineer Hersi ni kama watu fulani ambao wanataka kulingana, inakuwaje Jonathan Sowah anamuita Engineer baba? Moja kati ya kauli ambayo pia imeanza kujadiliwa, lakini huwezi jua pengine rais wa klabu ya Yanga amefanya nini kwa Jonathan Sowah mpaka Jonathan Sowah kufikia hatua ya kumuita baba. Kwa hiyo ni moja pia kati ya kauli ambayo aliitoa mara baada ya kuulizwa kuhusiana na klabu ya Yanga. Mara baada ya mchezo wa hiyo jana ama michezo iliyopigwa hiyo jana na michezo ambayo imepigwa hii leo bana, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa unabadilika, na Yanga sasa ndio ambao wanakwea kileleni wakiwa wanaongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 49 michezo 19. Nafasi ya pili Simba michezo 18 pointi 47. Nafasi ya tatu ni Azam FC michezo 18 pointi 39. Singida Black Stars nafasi ya 4 michezo 19.37. Nafasi ya tano ni Tabora United michezo 19.32. Nafasi ya sita ni Coastal Union michezo 18.22. Nafasi ya saba ni KMC michezo 19.22. Nafasi ya 8 Namungo FC michezo 19.21. Nafasi ya 9 ni Fountain Gate michezo 19.21. Nafasi ya 10 ni Mashujaa michezo 18.20. Nafasi ya 11 ni JKT Tanzania michezo 19.20. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji michezo 18.20. Nafasi ya 13 ni Pamba Jiji michezo 18.18. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons michezo 19.17. Nafasi ya 15 ni Kagera Sugar michezo 19.15, na nafasi ya 16 na ya mwisho ni Ken Gold michezo 19.10. Huo ndio msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya michezo kadhaa kupigwa jana, lakini pia pamoja na michezo ambayo imepigwa tarehe 14. Kwa hiyo msimamo unasalia kuwa hivyo, Yanga wakikwea kileleni wakiwa na mchezo mmoja juu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wamecheza michezo 18 wakati Yanga wakifikisha michezo 19. Lakini kubwa zaidi ni kauli ya Jonathan Sowah aliyoitoa mara baada ya kuulizwa kuhusiana na zile tetesi ambazo zilikuwa zinamhusu kutoa ndani ya klabu ya Yanga, lakini baadaye akatoa ndani ya klabu ya Singida Black Stars, na pengine anaizungumziaje Yanga kwamba ipo siku, na majibu ndio kama hayo kwamba Yanga ni nyumbani na iko siku watacheza ndani ya klabu ya Yanga.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.